Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.
Mazungumzo yanayozungumzwa kwenye mitandao, lakini sasa leo mko na sisi timu ya wataalamu ambao tumefanya kazi hii muweze kupata sawa, muweze kupata ya kina, kwa sababu sisi ndio tuliofanya hiyo kazi. Kwa hiyo kwanza nianze kuondoa upotoshaji wa kwanza ambao umekuwepo. Mheshimiwa Waziri ametangulia kusema ile history, na kwa sababu mimi nilishiriki wakati ule wa serikali ya awamu ya tano kubadilisha ule mkataba wa TICS na lengo lilikuwa ni kuleta mwekezaji mahiri, basi serikali ya awamu ya sita ikanipa hiyo kazi na tumeifanya. Kwa hiyo kwanza halikuanza ghafla, lina historia yake, limeanzia serikali ya awamu ya tano na serikali ya awamu ya sita ilivyoingia, ilipotaka kujua kwenye bandari nini kinaendelea, tukaeleza kwamba sasa inabidi tumpime huyu aliyepo kama bado anakidhi vigezo, na baada ya kumpima hakukidhi. Kwa hiyo lengo la kuweka mwekezaji mahiri likaendelea. Kwa hiyo wakati ule mwishoni mwa serikali ya awamu ya tano, wale wanaosema kwamba swala hili limekuja ghafla, sio kweli. Huu nilioshika ni upembuzi yakinifu berth namba 0 mpaka namba 7. Kwa hiyo upembuzi yakinifu huu umefanywa na kampuni mshauri mwelekezi kutoka Netherlands. Na katika mambo aliyoyasema katika taarifa hii ya upembuzi yakinifu, kubwa kabisa ni kwamba ili serikali iweze kupata mapato yake vizuri na kuweza kuongeza mapato yote yale ya kodi pamoja na yale ambayo yanakusanywa na mamlaka ya bandari, ifanye kwa kuweka mwekezaji mahiri. Hii feasibility study ambayo ilifanyika. Kwa hiyo kazi ya kutafuta mwekezaji mahiri iliendelea na TPA Dubai ilialika kule watu, inaitwa Dubai Expo 2020. Ndio hapa nadhani nitatumia nafasi hiyo kueleza kwamba Dubai ina mamlaka yake katika baadhi ya mambo. Kwa nini haikuwa Sharjah Expo 2020 au Abu Dhabi Expo 20? Ilikuwa ni Dubai Expo 2020. Imealika dunia yote Dubai waende wakaangalie fursa ambazo nchi hizo au mashirika haya yanaweza kushirikiana na Dubai. Kwa hivyo walipokwenda kule ndipo dpworld akaonekana, lakini moja ya masomo ambayo tuliojifunza kule, kumbe huyu dpworld yuko hapo Kigali, Rwanda, ameshaingia mkataba na serikali ya Rwanda, amejenga bandari kavu kubwa ambayo inaweza kupokea kontena 50,000 kwa wakati mmoja. Sasa kontena zile si lazima ziende kwenye bandari, haziwezi kubaki pale. Aidha atazipeleka Durban, Afrika Kusini mbali, au atazipeleka Beira mbali, au atazileta Dar es Salaam karibu, au atapeleka Mombasa karibu, au anaweza kapeleka Lamu inajengwa karibu. Sasa sisi kama nchi lazima tukae kimkakati. Sisi tunataka mizigo ya nchi hizo zisizokuwa na bandari ipite hapa, sisi tunajenga standard gauge. Sasa hiyo standard gauge lazima ile mzigo hutaki kuiacha, unataka huo mzigo lazima uje. Hilo lesson ambayo ilipatikana kule Dubai. Kumbe huyu yuko hapa na tayari ana mobilize, ni kama bandari pale Kigali, ana strip mzigo kabisa. Na kwa sasa hivi anapeleka Durban, Afrika Kusini. Kwa hiyo tunapojadili haya mambo lazima uwe na hiyo dhana ya biashara kichwani mwako vizuri. Usipokuwa nayo unaweza ukajikuta na wewe unashiriki kuliangamiza taifa katika kupata hiyo fursa ya kuhakikisha kwamba mizigo yote ya DRC, Congo, Rwanda, Zambia, wapi yote inapita hapa kwetu. Kwa hiyo baada ya kumuona hayo ndo na zilisainiwa MOU nyingi, lakini moja iliyochukua kasi na kupiga hatua ni hiyo kati ya TPA na dpworld. Ndipo serikali mbili zikaingia kwenye makubaliano hayo ya kimataifa tunayoyaita intergovernmental agreement. Sasa basi ni muhimu tukafahamu intergovernmental agreement ni nini. Hilo mimi nimejifunza kwamba watu wengi sana halijaeleweka vizuri. Kwa hiyo lazima nitoe kidogo ufafanuzi tunapozungumza intergovernmental agreement, yani makubaliano Ya nchi mbili maana yake nini? Kwanza tuelewe kwamba ni makubaliano ya kimataifa baina ya nchi mbili yenye kuweka mawanda, kitaalamu tunasema scope, yani mawanda, kwamba eneo hili ambayo nchi hizo zinaweza kushirikiana. Kwa hiyo litasema tutashirikiana kwenye maeneo haya. Na makubaliano ya IGA huingiwa baina ya nchi mbili katika mambo ambayo nchi hizo mbili zina maslahi yanayoshabihiana, kitaalamu tunasema mutual interest. Sasa huyu yeye yuko kule amejenga bandari kavu, yeye maslahi yake anataka ule mzigo uende kwenye bahari, na sisi maslahi yetu tunataka mizigo iliyokuwepo huko DRC wapi ipite kwetu. Maslahi yameshabihiana. Yakishabihiana, nchi mbili zinaweza kukaa kuingia intergovernmental. Kwa hiyo hilo lazima muelewe, lazima kuwe na maslahi yanayoshabihiana. Tunataka mwekezaji ambaye atatusaidia tuchukue mzigo wote uliokuwepo DRC na nchi zisizokuwa na bandari upite kwenye bandari yetu na uende kwenye masoko na walaji wa mwisho. Na yeye maslahi yake ndio hayo hayo yameshabihiana. Kwa hiyo pale inaonyesha hiyo, inaendelea kutoa ufafanuzi wa IGA. Lakini inaweka misingi ya ushirikiano pamoja na utaratibu, tunasema framework wa maeneo ya kiuchumi, miradi au maeneo ya uwekezaji kabla ya kuingia mikataba ya biashara. Kabla mjaingia kule, iweke utaratibu utakuwaje kabla hiyo mikataba ya biashara haijaingia. Lakini pia uainisha taasisi za utekelezaji kwenye maeneo ya ushirikiano kutoka nchi zote mbili. Sasa ukomo, manake hilo ndio nimelisikia sana kwamba IGA hii mbona haina ukomo? Ukomo wa IGA unawekwa kwenye ile mikataba ya biashara itakayoenda kuingiwa. Hii inaweka msingi tu. Kwa hiyo gati namba 0 kwa mfano utapewa, basi gati namba 0 nitakupa kwa miaka hii, utanilipa kiasi hiki. Hiyo inakuja kwenye ile mikataba ya biashara. Sasa nilisikia mchangiaji mmoja, mwalimu wangu, akasema mbona hii IGA haina ukomo? IGA jamani ni concept ya sio ya siku nyingi. Kwenye international laws, sisi wataalamu wa sheria za kimataifa, ni dhana ambayo haijazaliwa siku nyingi sana, sio wengi wote wanaifahamu. Ndio maana wengi sana wamesema tutapata kiasi gani? Sasa tutapata kiasi gani? Si watakwenda kukaa tu huko kwenye ile mikataba ya biashara, na kuna maeneo mengine ameambiwa ajenge hapo. Sasa hapo ajenge huku, unawekaje ukomo huku? Pengine anajenga miezi 6 amemaliza. Sasa wewe huku ukiweka ukomo, huwezi kuweka huku, haukai ukomo. Na kuna kifungu nitakieleza kwa cha 23 ndio mtaelewa vizuri, na mnisikilize vizuri sana nitakapofika namba 23. Kwa sababu tunakoelekea tumevurugwa. Sasa wa kufafanua ndio sisi hapa, tupo hapa leo na tutafafanua. Lakini IGA inatofautiana na zile BITs. BITs yenyewe ni blanket kubwa tu, nchi mbili zinaingia zinasema tukubaliane katika uwekezaji, tuwe na misingi uwekezaji tu kwa ujumla. Haiendi kwenye eneo mahsusi. Hii inaenda kwenye maeneo mahsusi kwa sababu kuna maslahi yameshabihiana katika jambo fulani. Kwa kuwa IGA ni makubaliano ya kimataifa baina ya nchi mbili, utatuzi wa migogoro hizo nchi mbili zilizoingia unakuwa ni sheria ya nchi ya tatu. Hapa niseme hivi, kwenye sheria za kimataifa, mikataba ya kimataifa kati ya nchi na nchi inasimamiwa na Vienna Convention. Mkataba wa Vienna ndio unaainisha, na wenyewe unasema kwa sababu nchi mbili mkitumia sheria huyu atajipendelea na huyu atajipendelea, unatumia sheria ya nchi ya tatu. Sasa na wengine pale wakajichanganya wakasema, oh, kuna sheria ya natural wealth, za mali ya asili. Sasa kwanza hapo pia vile kuna tatizo, kwa sababu sheria ya mali ya asili tunazungumzia mali yetu ya asili. Huyu mwekezaji atakayekuja kwenda pale, yeye anakwenda kupakua na kupakia mizigo, makontena yale. Hivi kontena limekuwa mali ya asili? Lakini meli zinakaa nangani kule, zinakaa siku chungu mzima zinasubiri kuingia bandarini. Tunataka mwekezaji ahakikishe zile meli zije faster. Hivi meli imekuwa mali ya asili? Kwani Dubai anaenda ku extract yale maji atengeneze chumvi?
Au anaenda kuyabeba yale maji kwenye maji ni mali ya asili bandarini pale, au anaenda kubeba yale maji kwenye makontena yapeleke Dubai, au labda anaenda kuchimba pale kule chini kuna madini. Hizo ndo mali ya asili. Hivi tumekuwaje? Huyu ni kama Tixi tu. Sasa mbona Tixi alikuwepo, hatujasema sheria ya mali asili imevunjwa? Si amemaliza Disemba tu juzi. Sasa Tixi, sheria ya mali asili haijavunjwa. Huyu sheria hapana, tunaelewa, ila tunajaribu kuchanganya umma wa Tanzania kwa maamuzi haya sahihi ambayo yanaenda kuleta transformation, yanaenda kuleta mapinduzi ya uchumi wa bandari. Kwa hiyo hilo nilisema ni lazima tulielewe vizuri kwamba IGA sheria inayotumika kwa sababu ni nchi mbili inakuwa ni sheria ya nchi ya tatu, lakini makubaliano ya IGA ya lazima yaridhiwe na bunge kwa sababu ni nchi mbili, na kule kuna mambo unataka kuyahakikisha. Kwa mfano jambo moja mle ambalo tumesema kwamba ardhi hatutaruhusu kumiliki ardhi, na nitaeleza pale kwenye tafsiri. Kwa hiyo au na kwa mfano tumesema wafanyakazi, kuna mtu ametanguliza hapa swali la mbele kwamba wafanyakazi sasa itakuwaje, wale wataleta marobot. Sisi tumeweka kifungu humu na nitakisoma kwamba atakapokuja, kwa sababu yeye teknolojia yake ya juu, asituletee hizo habari kwamba anapunguza wafanyakazi. Tumesema lazima ahakikishe anawatunza wafanyakazi atakaowakuta. Sasa bunge likiridhia, umeshaweka ulinzi, hawezi tena yeye akaenda kukaa na TPA kule akasema bwana, hawa wafanyakazi wako bwana, mimi inabidi nipunguze. We, bunge limesha ratify, lime protect, limelinda, limehakikisha. Kuna sehemu kwenye kifungu tunasema tutataifisha kwa maslahi ya umma, na nitakisoma. Mbona hivi vifungu havisomi, hawavisemi? Kifungu cha kutaifisha kimo humu. Bunge likiridhia, manake imelindwa hiyo. Sisi hawezi kutufanyia kama walivyofanya Djibouti. Djibouti si ilikuwa ni expropriation, utaifishaji, wakapelekana mahakamani. Huu hapa uendi mahakamani, bunge imeshalinda. Tutataifisha kwa maslahi ya umma wakati wowote tutakapo. Sasa nashangaa. Na mimi niwaambieni, lazima tuwe na uchungu na taifa letu, tuwe wazalendo. Vita zinazopigwa kwenye corridor hizi tunaita shoroba ni kubwa, na ndio maana watu walioanza kuongea mwanzo kabisa hapa ni taifa la jirani fulani na taifa lingine la jirani, na taifa lingine limeshajitoa linajenga reli kupeleka Atlantic, yani wanahama Indian Ocean. Kwa hiyo nilisema kwamba ni lazima tuelewe vizuri IGA tunavyozungumza maana yake nini, lakini nizungumzie kabla sijakwenda kwenye vifungu, ni muhimu unitunzie au uniongezee muda, kwa sababu nisipozungumza leo basi upotoshaji utakuwa unaendelea. Nizungumze, kuna kitu tunaita corridors. Kabla sijaenda kwenye vifungu, kuna vita corridors. Corridor maana yake nini? Bandari na miundombinu yake kwenda uliko mzigo, aliko mteja, na kurudi kwenye bandari na kwenda huko. Kwa hiyo inakuwa ni bandari na reli. Tunaziita corridor, au sisi walimu wa uchukuzi tunaita shoroba. Kwa hiyo kuna shoroba ya kwanza inaitwa shoroba ya kaskazini. Shoroba ya kaskazini kitaalamu inaitwa Mombasa Corridor, ushoroba wa Mombasa. Kwa hiyo ushoroba ule unahakikisha kwamba ushoroba wao unashiba, ushoroba wao una biashara, bandari yao inashamili. Ushoroba ule unashindana na ushoroba wa kati, au tunaita Dar es Salaam Corridor. Ndio sisi sasa kwetu sisi hatutaki uimarike, na wote tumekuwa nchi nzima tunahakikisha kwamba ushoroba huu na usiimarike. Huo ndio ushoroba wa kati. Na ushoroba wa kati tumefanya vizuri, tunajenga standard gauge. Tunataka ichukue mzigo kule nchi zilizokuwa na uje huku Dar es Salaam tupeleke. Alafu kuna ushoroba wa kusini. Huu umekuwa sio maarufu sana kwa muda mrefu, lakini juzi inawezekana kwa malumbano yetu tumeupa umaarufu. Ni ushoroba unaitwa Lobito. Nafikiri kumbe sio, haionekani kwenye screen. Lobito. Mnaweza mkagugo tu. Lobito ni DRC Congo, Zambia na Angola.
Sasa wale wawili DRC na Angola wamekuwa wakimshawishi Zambia muda mrefu ajiunge kule, wajenge reli itoke kule iende Atlantic, achaneni na hiyo Indian Ocean huko Tanzania wanatuchelewesha. Mwaka 2018 kumekuwa na mkutano mkubwa hapa logistics, wakurugenzi wakuu wote tumealikwa na mimi nilikuwepo. Zambia alichosema kwenye mkutano ule kwamba mimi ni bora nitumie bandari ya Dar es Salaam kwa sababu reli ya Tazara ipo. Sasa wenzangu kule wananishawishi nijiunge nao tujenge reli iende Lobito kule Angola, mimi kule mbali. Sasa nyinyi Tanzania mnatuhakikishia nini? Kwenye mkutano ule tulijibu. Sasa sisi anasema mtaweka lini mwekezaji mahiri kuwe na tija hapo? Mizigo yetu inachelewa mno. Tulijibu kwamba tuko mbioni kuweka mwekezaji mahiri, na wakati huo ndio hii feasibility study inafanyika. Hivi vitu havijaanza ghafla. Sasa ghafla juzi hapa tukiwa kwenye katikati ya haya malumbano, imetoka picha pale, rais wa Zambia ameamua kusaini kujiunga kule na reli hiyo itajengwa. Inapita kule Copper Belt Zambia, afu inapita kule DRC kwenye madini kule kule kwenye Nicoz, inapita inakusanya ipeleke Atlantic. Wanasema hiyo sasa inaenda kuwa paradigm shift, ni wimbi la mabadiliko. Acheni bahari ya Hindi. Sasa bahari ya Hindi tunalumbana tu sasa hapa. Mimi wakati mwingine nashangaa. Kwa hiyo wamesaini, lakini hata wakijenga hiyo reli, sisi kama tutaweka mwekezaji mahiri tutakuwa na faida ya kijiografia, kwa sababu meli kutoka Asia kule itabidi ipite hapa Indian Ocean iende mpaka Afrika Kusini ikaizunguke kule, alafu ndo ipande iende Angola kule Lobito, mbali mbali sana, alafu na kutoka Lobito kwenyewe mpaka ufike Zambia au kule DRC mbali. Lakini sisi tukiendelea na mazingira tulionayo haita wataona bora tuwatumie, kwa sababu gharama zinaweza kuwa nafuu kuliko kuja hapa mzigo unachelewa. Lakini hiyo shoroba ya kusini inajumuisha na bandari nyingine kule Beira, kwa lugha ya mtaani kule Beira anapasha, na hao wote washaanza mazungumzo na dpworld, kwa sababu dpworld ana mzigo, yani yeye faida alionayo tayari ana mzigo pale Rwanda. Na mnakumbuka maneno aliyozungumza Rais Kagame kwamba yeye akipewa bandari kama Dar es Salaam basi umaskini Rwanda basi. Sasa sisi tunalumbana hivi, hii kesi ya biashara tunayo kichwani. Sasa twende kwenye vifungu kwa vifungu. Kwenye vifungu kwa vifungu, kwanza wamesema Dubai haina, sio nchi, haina mamlaka. Na mwanasheria yule ametumia muda mwingi tu kusema hivyo, na anajielekeza kwenye ibara ya 123 ya katiba ya Muungano wa Falme za Kiarabu. Muungano wa Falme za Kiarabu una falme zinaitwa saba, falme zinaitwa Emirates, ziko saba. Falme ya kwanza au emirate ya kwanza inaitwa Abu Dhabi, ya pili inaitwa Dubai, ya tatu inaitwa Sharjah, ya nne inaitwa Ajman, ya tano inaitwa Umm Al-Quwain, ya sita inaitwa Fujairah, na ya saba inaitwa Ras Al Khaimah. Hizo ndio emirate saba, na hizo emirate kila moja na tabia zake. Ukienda Umm Al-Quwain utegemei kukuta makasino kule na klabu za usiku hata siku moja. Nenda Dubai, aisee, kuna makasino, maklabu ya usiku. Kwanza wale watu wanaopenda mapombe sijui whisky, ananunua Dubai. Ananunua Dubai, huwezi kwenda kuikuta hiyo Ras Al Khaimah au Sharjah. Kwa nini? Kwa sababu ibara ya katiba ya Dubai ibara ya 120 imeainisha mambo ya muungano yako 19. Yako 19. Na naweza nikayataja yote hapa. Uwekezaji na biashara sio mambo ya muungano. Sio mambo ya muungano. Sasa ibara ya 116 ambayo yeye najua kwa anajua, lakini aliamua kuacha kujielekeza huko. Inasema Katiba hiyo ya Muungano wa Falme za Kiarabu. The Emirates shall exercise all powers not assigned to the union of this constitution. Kwa hiyo yale mambo sio ya muungano, wako huru. Lakini kuonyesha kwamba wako serious na hili, wakaenda kuicement tena kwenye ibara ya 122, wanarudia tena. The Emirates shall have jurisdiction in all matters not assigned to the exclusive jurisdiction of the union. In accordance with, kwamba falme zile moja moja zina mamlaka ya kamili katika mambo ambayo sio ya muungano. Biashara na uwekezaji sio mambo ya muungano. Nendeni mkafungue article 120 utasoma pale, haipo. Na ndio maana unaona zinatofautiana, huku kuna pombe, kule hakuna, huku kuna makasino, kule ni ruksa tu. Sasa sisi tumekuwaje jamani? What is going on? Sasa twende kwenye ibara ya kwanza. Ibara ya kwanza, tafsiri ya mkataba. Ndio tunaenda vifungu kwa vifungu hapo, na tutapiga kifungu kwa kifungu. Tafsiri. Kwenye tafsiri kule, mimi na timu yangu hii kuna mambo mengi tumeweka, lakini moja ambayo tuliliweka mle, land rights, haki za ardhi. Na ili isionekane kwamba ni maneno yangu, nakisoma kama kilivyo, kwa sababu si wanasema nchi imeuzwa, imeuzwa kwa nani, saa ngapi na kwa bei gani, na ardhi ipi hiyo iliyouzwa, mtuambie. Sasa si useme ushahidi, ardhi fulani ile pale kwenye huu mkataba nilivyosoma imeuzwa kwa shilingi hizi. Usiseme tu imeuzwa. Ukisema tu imeuzwa, mimi nitaona hiyo ni siasa. Sasa usifanye siasa kwenye mambo ambayo ni sensitive kiuchumi wa taifa hili. Sisi tumepambana kuhakikisha kwamba tunatengeneza kitu kizuri, na mimi niwahakikishie huu mkataba ni mzuri. Inawezekana kuna siasa zinaendelea. Sasa tatizo letu ndio sisi, hata kwenye mambo muhimu ya kitaifa tunaweka siasa. Sasa humu tumeweka land rights, haki za ardhi. Maana yake nini? Unataka kumfunga huku huku mwanzoni kwenye kifungu cha kwanza. Kuna mambo ya kumiliki ardhi tumekataa. Tunasema land rights shall mean all those rights, alafu kwenye bracket tumesema excluding rights of ownership of the land in Tanzania. Ukiondoa kumiliki, tuna exclude na tuliweka kwenye tafsiri. Hakuna ardhi ya Tanzania itakayouzwa. Inauzwaje sasa? Kwa sababu na pia maneno ya kuambia si unachanganya na ya kwako, imeuzwa wapi? Kwa hiyo hilo linasemwa kwamba ardhi hizo zimeuzwa, kwa hiyo nchi imeuzwa. Kuna wengine wanasema wamepewa bandari zote, lakini baadaye tena wanaenda wanajichanganya, wanazitaja, wanataja yale maeneo yaliyopewa. Mimi niwaambieni, maeneo yaliyopewa dpworld ni 8% tu ya shughuli zote za mamlaka ya bandari. Mkurugenzi mkuu yule pale, huyo kesho na kesho kutwa utasikia anampa mtu mwingine kokote kule. Tusidanganywe. Sasa na mkisikia kesho na kesho kutwa amempa mwekezaji mwingine, si itabaki aibu sasa? Si bandari zote kapewa dpworld, yeye kapewa maeneo machache, na ndio maana huwezi kuiona hata Zanzibar, huwezi haipo. Mbona muulizi Mtwara haipo? Mbona muulizi? Tusiulize kwa misingi hiyo, tuulize mbona Kigoma haipo? Mimi nitajua kuuliza mbona Mtwara haipo kwa mfano, haipo. Na tulipokwenda Mtwara na Mheshimiwa Waziri kuzungumza na wafanyakazi, wamesema nyinyi Mtwara mbona hamjaiweka? Kwa sababu wale ni wataalamu wanajua Mtwara haimo, sio bandari zote. Kwa hiyo hata Zanzibar haipo kama ilivyokuwa haipo Mtwara. Sio sisi tumemchagulia, sasa atapimwa, usikurupuke ukampa maeneo mengi. Lakini kuna tafsiri pale Eliwex, kazi za awali, na yenyewe imepotoshwa. Kuna watu wamesema dpworld kashaanza kazi bandarini tayari, nchi imeuzwa, yupo pale Mwarabu yuko bandarini ameanza kazi. Sasa sisi tulisema na nimesema hapa, IGA inaweka tu misingi, lakini baadaye lazima mkaingie mikataba ya biashara. Sasa mikataba ya biashara ili aingie, lazima yeye atuletee proposal ya biashara, ndio mikataba inaanza. Na wanasheria wote wanafahamu mkataba wa biashara unakuwa na ofa Acceptance na consideration. Vile vitu wanavyosema watu, atatulipa shilingi ngapi, atapewa kwa miaka mingapi. Sasa hizo LOX sisi wote wawili, sio yeye tu peke yake, yaani TPA na wao watafanya kazi za awali ili waandae hiyo proposal ije mezani. Gati namba 3 mpaka 7, mimi nimeenda nimeshafanya LOX zangu, nimefanya tathmini yangu hapa hali jinsi nilivyopaona pale, mimi nitawekeza kiasi hichi na mimi napendekeza niwe nawalipa kodi hii, maana anaenda kukodishwa. Hilo lazima lieleweke, si mnasema imeuzwa. Na mimi kwa pale mtakaponikodisha mimi nitalipa kodi ya kiasi hichi kwa mwaka, na sisi tumwambia bwana, sisi feasibility study yetu tulifanya ndio na LOX tumefanya, lakini si lazima tupate cha kuanzia. Kwa hiyo LOX zinazofanyika sasa hivi ni kwa ajili ya kuandaa ile proposal ili tukae mezani tuanze kuandaa ile mikataba ya biashara. Nilimsikiliza mwanasheria mmoja anasema wasiwadanganye, mkataba wenyewe ndio huu. Kule Mbeya kule mahakamani, baada ya kutoka mahakamani anasema mkataba wenyewe ndio huu. Nikajua tu IGA haijaeleweka vizuri hii dhana. Watu wametangulia kule wanajua ndio ile kule, haituambii tutapata shilingi ngapi. Sasa ndio LOX zinafanyika, akimaliza ataleta proposal, akileta proposal TPA na dpworld. Na hiyo dpworld sio dpworld yenyewe kama ilivyo, inaenda kusajiliwa hapa nchini, itakuwa dpworld Tanzania sijui nini nini. Na sheria zetu 35% lazima wawe wazawa, kama ilivyokuwa TICS, atatoa share kwa Watanzania. Kwa hiyo faida yake kwanza atalipa kodi, pili kwenye makontena tunaita royalty zile tutamtoza na kodi nini, lakini na 35% wazawa. Kwa hiyo faida inayopatikana sisi tuna 35%. Hivi tunaelewa hili? dpworld hawezi kuja mzima mzima, sio subject wa sheria ya nchi hii, lazima asajili kampuni nchini. Kwa hiyo LOX pengine ningewasomea vizuri kwenye definition kwamba ni zile kazi za awali, na nilisikia hii ikizungumzwa na wengine waliokuwa wanazungumza ni wasomi wakubwa kwamba kazi zimeshaanza. Kwa hiyo ni zile shughuli za mwanzo ambazo zitafanywa na pande zote mbili kama nilivyosema, kwa ajili ya kuandaa zile proposal, lakini mpaka na masuala ya mazingira, na kuna kifungu tunazungumza environmental impact assessment. Nilimsikia mtu mmoja anasema environmental impact assessment haijafanyika. Sasa hii si ndio tuko hapa. Haya ni makubaliano ya awali. Sasa hivi ndio hizo LOX watafanya. Mazingira impact environmental assessment itafanyika. Nilisikia mtu mmoja anasema hivyo. Lakini cha kushangaza unaweza kusikia bado anaendelea kurudia tena. Ibara ya pili ndio inazungumzia mawanda yenyewe ya mkataba huu, na tumesema tu kwa ujumla yale maeneo ambayo tunaweza tukashirikiana nao, na kama nilivyosema mwanzoni, isipotoshwe kwamba dpworld amepewa bandari zote Tanzania. Sio kweli, sio kweli, na tunaendelea kurudia sio kweli. Huo ni upotoshaji na kwa kweli sio vizuri, kwa sababu tunawachanganya wananchi. Ibara ya 4 niiseme kwa sababu ilizungumzwa. Ibara ya 4 inazungumzia hayo mawanda sasa, hiyo scope, yani watakapopewa hawa ni wapi, na kuna kiambatisho kule kimeonyesha yale maeneo, na nayafahamu kichwani, ni eneo lile ambalo ni linahusika na upakuaji na upakiaji wa mizigo pale gati namba 3 na namba 7, na maeneo mengine nitakayoyaainisha nitakapokuwa nazungumzia ibara ya 5. Kwa hiyo lakini ibara hii sasa kuna kipengele pale namba 4.2 kinapotoshwa. Kilikuwa kinapotoshwa, sasa hivi wameacha. Sasa hivi hawakizungumzii tena, lakini kwa sababu niko hapa leo ni bora nikizungumze namba 4.2. Na jana nafikiri nimesikia mtu mmoja akimuuliza Mheshimiwa Jerry Silaa swali hilo kwamba mkataba huu wanavyosema ni kwamba sisi kama Tanzania hatuna mamlaka ya kujenga bandari yoyote ile, iwe Bagamoyo iwe wapi, bila ya kupata ruhusa ya Dubai. Nasikitika sana, tunasikitika sana, hakuna kitu kama hicho. Ile ibara ya pili imeeleza kwamba maeneo atakayopewa kama nilivyoeleza na kama alivyoyatamka Mheshimiwa Waziri. Sasa mimi na wenzangu hawa tukatafakari tukasema, hivi je, ikitokea huyu mtu anafanya vizuri na kuna eneo lingine tunafanyaje? Kwa sababu pale unakuwa umeshaweka ile scope, ndo basi umeshaweka, huwezi kumuongezea pengine popote. Kwa hiyo sisi ndo tumekiweka ile eneo mbili kwamba endapo sisi tutaona kuna eneo lingine ambalo yeye tunaweza kushirikiana naye, basi tumuombe afanye hivyo na yeye alete proposal. Yeye akasema mimi nitaleta proposal kwanza, nitaangalia kama inafaa, nitaleta proposal. Kwanza tulilumbana, akasema bwana msiniongezee, tukasema inaweza kutokea kesho kwa sababu sisi tunaijua shoroba zile corridor zilivyo. Kwa hiyo baadaye tukakubaliana na kinasomeka hivi hicho ambacho kinasema kwamba Tanzania haiwezi kujenga bandari yoyote ila isipokuwa kwa ruksa ya wanatumia Mwarabu. Haiwezi kuleta mwekezaji mwingine yoyote. Sasa kipengele kinasema hivi, na kwanza kama kingekuwa hivyo, ina maana kitaalamu tunasema kingekuwa ni kifungu katazo, kifungu chenye kuweka marufuku kwamba ni marufuku Tanzania kumleta mwekezaji mwingine yoyote kuendeleza bandari isipokuwa mimi niwe nimetoa ruhusa. Ina maana kingekuwa kinasema Tanzania shall not invite, maneno haya kingekuwa kinakataza. Lakini hiki kifungu kinatoa fursa sisi kama tunaona kuna eneo lingine tunaweza tukasaidiana naye, tumwambie, tusijifunge tu na ile scope. Kwa hiyo inasema Tanzania will inform Dubai of any other opportunities relating to ports, free zones and logistics sectors in Tanzania to allow Dubai or Dubai entities to express interest and submit proposal for consideration in respect of such other opportunities. Ngoja nitafsiri Kiswahili. Tanzania itaitaarifu Dubai kama kuna fursa zingine zozote zinazohusiana na bandari, free zone na logistic, ili Dubai waweze kuonyesha interest na kusubmit mapendekezo yaweze kufikiriwa na Tanzania katika maeneo hayo. Kwa hiyo hii ndo anasema kwamba hatuwezi kuleta mwekezaji mwingine. Watakuja tu wawekezaji wengine, ndio maana anasema wakianza kuja wengine, hii itabaki aibu kwa hao wanaong'ang'ania hichi kifungu kwamba hakikatazi, na itakuwa aibu kweli kweli, kwa sababu ndio reality, si tunaendelea kuishi. Kwa hiyo mkataba huu hatufungwi. Tukitaka Bagamoyo pale aje mwekezaji mwingine anakuja, sijui wapi, hakuna. Na mwingine nilimsikia anazungumza kule Kariakoo, anasema Tanzania haitutaruhusiwa kujenga hata barabara bila kupata ruhusa ya Mwarabu. He! Waziri Mbarawa huyu juzi alikuwa Mtwara kule anazindua bandari, barabara ya nani na mradi ule ya Nivata. Amezindua juzi tu barabara, ameomba ruhusa ya Mwarabu wa wapi hivi? Lakini tunavyoambiwa na sisi tuchanganye na za kwetu. Amesema sijui bandari kavu ya wapi haitajengwa Isaka haitajengwa bila ruhusa ya Mwarabu. Uongo mtupu. Mimi na kwa kusema kweli nasikitika kwenye mambo ya kimkakati ya kiuchumi kama haya tunavyoleta mzaha. Mimi naita kama ni mzaha. Kwa hiyo tunawafaidisha zile corridor shoroba tunazoshindana nazo, wanashangilia. Mmesikia wenzetu, sitaki kutaja jina, action wanaoifanya sasa hivi. Maana mimi nafuatilia kule kwenye corridor shindani, yani wanashangilia kweli kweli kinachoendelea Tanzania, na wanapitisha vitu vingi sana ili sisi tuache mzigo wa nchi zilizokuwa na bandari utupuruchuke, wauchukue wao. Hawauchukui. Tutaendelea kuelimisha. Tutaendelea kuelimisha. Huu mkataba hauna shida, isipokuwa inawezekana ni either ni siasa au kutokuelewa. Sasa ile ya tano yenyewe, ndio imetaja yale mawanda kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, Yameambatishwa kule nyuma maeneo yatakayopewa. Na kama nilivyosema ni 8% tu ya shughuli nzima za mamlaka ya bandari. Yaani hao wana kazi nyingi sana. Lakini ikasema parties katika huu mkataba zinakubaliana kwamba makubaliano haya yatakuwa subject to kuingia kwenye ile mikataba ya biashara. Yaani msipoingia mikataba ya biashara, haya hayana kazi, yamekaa tu. Ili yatekeleze haya lazima mkaingie mikataba ya biashara. Na atakapoingia kwenye mikataba ya biashara ndio mtaona mapato, mtaona eneo hilo atapewa kwa miaka mingapi, na mtaona na vifungu vya kusitisha vikoje kule, kila kitu yani kama mkataba wa biashara unavyotakiwa kuwa, na atawekewa na vipimo vya uwekezaji. Na ibara hiyo inasema kwamba yeye sasa atatengeneza proposal ya huo uwekezaji atakaoweka kiasi gani, tutalipana vipi, atatengeneza, itakuja tu kwetu. Itakapokuja tutaijadili, ndio tuanze kutengeneza ile mikataba ya biashara. Sasa kuna room ya miezi 12 ile exclusive rights pale. Kuna wengine wanasema na haki ya kipekee ni ile miezi 12 kuanzia baada ya kusainiwa hii, sisi tutakuwa tunajadiliana yeye tu. Yeye tu. Miezi 12 nga ikiisha hatujaelewana, sasa wanda umefunguliwa, tutamuita na mwingine na mwingine mezani. Dhana hapa ni kwamba usiende kuchumbia mke alafu unaenda kuchumbia na huku unachumbia na huku. Wewe miezi 12 jiwekeze kwa huyo huyo tu. Ukimpata huyo wako. Sasa ukishindwa, familia kule wanakusumbua sumbua, mara wanalumbana, huyu si kama hivi tunavyolumbana. Inaisha ile miezi 12, basi achumbia na mwingine, chumbia na mwingine. Lakini hii katika maeneo hayo tulioainisha, lakini hii imewasumbua watu wengi kweli kuelewa, au inawezekana wameelewa lakini labda ni siasa pia. Lakini ibara nyingine ambayo ni muhimu niiseme, haki ya ardhi. Nimeanza kuitamka kule kwenye tafsiri, alafu tumekuja kuiweka namba 8. Haki ya ardhi. Tumesema ibara hii inaitaka serikali ya Tanzania kuhakikisha hatua za muhimu zinachukuliwa ili dpworld kupata haki ya kutumia. Sasa mmoja kule alijichanganya akasema, hapa wameweka neno possess. Sasa kupossess sio kumiliki. Mtu akikukodisha hili jengo kuanzia leo amekukodisha hapa, tayari wewe una possess. Lakini humiliki kwa sababu tumesha exclude kule kwenye tafsiri. Kwa hiyo haki ya ardhi imewekwa vizuri, hakuna ardhi iliyouzwa na wala hatamilikishwa ardhi, atakodishwa. Na ndio maana katika mikataba itakayoingiwa ya baadaye kutakuwa na HGA, kutakuwa na concession, alafu kutakuwa na mkataba leasing, mkataba wa ukodishaji, tukukodisha, anakodishwa. Hivi jamani, mtu ukiwa na nyumba yako ukamkodisha mpangaji ndio imeuzwa? Si umemkodisha tu, hakulipe kodi. Huyu anakodishwa. Na kuna maeneo mengine atajenga, waendeshaji ni TPA wenyewe, na maeneo yenyewe ni machache. Maeneo bandari zingine zote anazo mwenyewe TPA. Kwa hiyo hilo naomba lieleweke vizuri, hakuna ardhi iliyouzwa. Sisi hatuwezi, tumefanya kazi nyingi kwenye taifa hili. Sasa yani sisi tuuze ardhi saa ngapi? Na viongozi wote wanakaa, sisi tunauza ardhi tu, haiwezekani. Ibara na ilikuwepo hiyo hofu kwamba kuna baadhi ya maeneo watu watafukuzwa, sijui baadhi ya vijiji watu watafukuzwa, anachukua Mwarabu anafukuzwa wapi? Maeneo si haya tumeyataja, na anakodishwa na anako pale bandarini, ni pale bandarini. Kwani Tixi si amekodishwa pale? Mbona hiyo hofu haikuwepo? Si amekodishwa pale, kafukuzwa nani? Tuache kuwa na mzaha katika mambo ambayo ni ya kimkakati kwa taifa hili. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweza ikapiga hatua kubwa sana ya maendeleo. Sasa lakini hiyo change inapotaka kuja, hofu zinakuwa nyingi. Hata hao Dubai walikuwa wanaogopeshwa wakati ule kwamba mfalme anauza Dubai, anauza Dubai, anauza Dubai. Watu wamesubiri, we Dubai ile ile, magorofa yanazidi kuota tu kila siku.
Makampuni ya Marekani pale yamejaa. Mwisho baadaye na wao wamepata ujuzi wao, nao wameanza kuwa wawekezaji. Na sisi inawezekana siku moja tukawa wawekezaji, lakini tuwe tunafikiri vizuri na kupembua yale maneno ambayo unaambiwa, usichanganyikiwe. Ulinzi na usalama, hili lazima niliseme vizuri na mnisikilize. Wamesema bandari ni lango la kuingilia nchini. Kwa hiyo kwa sababu ni lango la kuingilia nchini, ulinzi na usalama wa taifa hili uko hatarini. Uko hatarini kwa sababu kapewa yule, sasa ulinzi utakuwa hatarini. Tixis alikuwepo na yeye ni mwekezaji tu kutoka Hong Kong. Ulinzi na usalama ni jukumu la serikali. Vyombo vya ulinzi na usalama vipo, mamlaka ya bandari na wenyewe ipo, ni jukumu lao. Lakini mimi ni mkurugenzi mkuu mamlaka ya anga. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na yenyewe ni lango la kuingilia nchini, ni lango kama bandari tu. Na pale airport kuna kampuni inaitwa Swissport. Mimi toka niko kijana mdogo Swissport yupo pale, ni kampuni ya kigeni. Kuna kampuni ya kigeni pale inaitwa NAS. Hao mamlaka ya viwanja vya ndege, mkurugenzi mkuu yule pale, wamewakodisha. Yaani Swissport ndio dpworld au TICS kwenye airport. Swissport na yeye anafanya kazi hiyo, apakue mizigo kwenye ndege, apakie. Si mnaona zile ngazi zimeandikwa Swissport na wanagala pale wamejenga. Kuna kampuni pale inaitwa Chelebi, Waturuki wale. Kuna kampuni sasa hivi inakuja inaitwa Menzies from England. Lakini Julius Nyerere International Airport ndio miongoni mwa airport salama. Sasa mbona mnatushangaza? Yaani huku kwenye bandari ulinzi na usalama, mbona airport ya msemi tena Menzies juzi tu. Sasa tusiwatie hofu wananchi. Ili swala la kitaalamu, ulinzi na usalama ni jukumu. Meli ikiingia inafuatwa huko huko na vyombo vya serikali, wanaikagua, wataihakiki ndio iingie pale. Na kama vitu vinatoka vinakaguliwa na vyombo, haziingii tu hivi hivi. Ulinzi na usalama ni jukumu la serikali, na yeye dpworld tumemwekea hichi kifungu na ataheshimu hayo na tutampima kwenye hilo. Na tumekuwa wakali kweli kweli kwenye baadhi ya vifungu, na anajua. Ibara ya 13, ushirikishwaji wa wafanyakazi. Sasa hii ndio kabisa, wala hamna mtu anataka kuisema hii. Hii ndio ambayo bado kidogo yule tushindwane naye. Ibara ya 13 tumesema kwamba lazima ahakikishe kwamba anajali na kuheshimu ajira za wafanyakazi wetu wale hasa atakaowakuta, na awe na mpango wa mafunzo wa kuwasomesha wataalamu wetu, kwa sababu hiyo teknolojia yake iko juu. Hiyo mlioisema ya robot, si ndio tumeiprotect, tumeilinda kwenye 13. Na kwanza robot kwa mazingira ya pale, wala yeye hata deploy hizo robot. Kwa hiyo lakini tukasema mpango wa ushirikishwaji wa wazawa pale uainishe mambo yafuatayo. Kwanza, atoe kipaumbele kwa makampuni ya ndani katika zabuni na ushauri pale ambapo makampuni hayo yanakidhi vigezo. Baadhi ya miradi inayokwenda kutekelezwa iwe inatolewa na kampuni za ndani na raia wa Tanzania. Alikuwa anakuwa mkali kweli kweli, tunambana kila kitu, nyewe mnataka wazawa tu, mnataka wazawa, tumwambia mwekezaji mahiri kwetu sisi tafsiri yake ndio hiyo, kutekeleza mpango wa mafunzo na uendelezaji wa raia wa Tanzania. Sasa hivi kweli hamuitaki. Wale wenzetu wana teknolojia ya juu, tunataka wanyanyue wataalamu wale pale wa bandari wawe sawa na yeye. Tumeiweka, na kwa sababu imeridhiwa na bunge tumeilinda, tumeishika hiyo, hawezi kukiuka hii, kwa sababu TPA peke yake hawezi kuguarantee hiyo haki, ila ukiwa na mkataba wa kimataifa ukawa protected na bunge. Kusaidia kujenga uwezo wa vyuo vya mafunzo, hapa akaja juu na tuliahirisha, akasema mimi hasa mpaka na vyuo vya mafunzo no. Sasa mimi ndio mwekezaji mahiri ninayemtaka, vyuo vyangu vya mafunzo kuna DMI, kuna Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, ukatusaidie. Wewe ni mwekezaji mahiri, ndio tafsiri yetu. Aligoma na tulishindwana. Na sisi tukasema sawa, sasa tafuta mwingine, tutahangaika, lazima umtishe. Baadaye ameshauriana huko nini, wasema basi tumekubali. Baada ya siku nafikiri hata miezi mitatu ilipita, ndio akarudi, tumeiweka pale. Lakini tukataka awezeshe tafiti Na uhamishaji wa teknolojia kwa wazawa, ile knowledge transfer. Nilimsikia mwalimu mmoja anasema, nikashangaa, hivi huyu amesoma vizuri, ameelewa knowledge transfer iko imekuwa cemented vizuri kwenye ibara ya 13. Yaani tunaenda kupiga hatua kuboresha wataalamu wetu, sisi hatutaki. Yaani hatutaki. Yaani hii ibara ya 13 hamna atakayewasomea huko mtandaoni, hayupo. Kwa sababu akiwasomea hii wananchi watashangaa, sasa mbona anakataa vitu vikubwa kama. Ndio maana ukienda mamlaka ya bandari kule wanashangaa, mbona mnatuchelewesha? Ibara ya 15 mazingira na usalama. Nilimsikia mtu anazungumza mambo ya mazingira, hujajali mazingira, hakuna environmental impact. Hii hapa ibara ya 15. Na huko kwenye LX watafanya, wala sio issue. Viwango vya kitaalamu, nimsikia mwingine anasema watatuletea mitambo mikuu. Mitambo mikuu, kwa nini wewe unaanza kutabiri? Yaani mtu anaanza kutabiri yeye na anaijengea hoja, watatuletea mitambo kuukuu. Hawataleta kwa sababu ibara ya 16 tumeweka viwango vya kitaalamu na mitambo standards, viwango vyote tumecement hapa, pamoja na zile KPI ambapo asipozimiti yatamkuta ya TICS. Mkataba ule wa TICS wakati tunaofanyia kazi ilikuwa sio kazi ndogo, kwa sababu huyo mtu alikuwa na ndoa ya muda mrefu, wewe unamrudisha kwenye mkataba muda mfupi mfupi, afu unamwekea KPI nzito, na huyu naye atawekewa kwenye mikataba ya utekelezaji. Hilo lazima lifanyike. Kwa hiyo lazima muelewe kwamba pia vile vile kuna upotoshaji mwingine unaoendana na mazingira ya kibiashara, ushindani au siasa. Kodi na tozo. Kuna mtu alisema kwamba watakuwa hawalipi kodi hawa mwanasiasa, akasema TRA tena pale yeye anakaa pembeni saa ngapi? Yaani TRA sisi tumesema wenyewe projection zake kodi anayokusanya TRA sasa hivi ni 7.6 trillion ndio anazokusanya kwa mwaka. Sasa huyu akija tunatarajia zipande mpaka trilioni 26. Tena hiyo tumekuwa very conservative. Kwa sababu gani? Kuna mifumo mle atakuja kuweka ya TEHAMA inaitwa Port Community System. Mimi wala siwafichi. Kuna mtu mmoja aliniambia, bwana, nyinyi kazi yenu nzuri, sema tatizo ile mifumo ya TEHAMA. Kwa nini mnataka aweke Port Community System? Mkiondoa hiyo kelele zitapungua. Sasa tunaondoaje? Si mnakumbuka Mheshimiwa Magufuli awamu ya 5 aliingia pale bandarini anasema washa hii, washa hii, hakuna kinachowaka. Sasa huyu anaenda kuleta port, yani unaonana kama alivyosema Mheshimiwa Rais, mimi nitaona mpaka ofisini kwangu. Tutakusanya kodi vizuri. Bandari ile kama alivyokuwa anasema yule rais wa nchi ya jirani, yani ile inaweza kabisa kufinance budget ya serikali. Alafu hela za serikali zikatumika kwenye elimu, kwenye afya, kwenye maji. Yani yale pale ni mapinduzi ya kiuchumi. Msifanye mchezo. Sisi tumefanya kazi hii na hatukuenda hivi hivi kichwa kichwa. Kwanza tulikuwa na hiyo business case hiyo ya kibiashara kwenye shoroba zote zinazotuzunguka, including hiyo ya Lobito. Na huyo DP World yuko kule Angola, lakini hayupo Lobito. Lakini hivyo wanavyotengeneza reli labda anaweza kaenda. Lakini sisi lazima tupambane. Tuko kwenye vita ya kiuchumi, na vita ya kiuchumi si lele mama, kutakuwa na upotoshaji mwingi. Lakini sheria zinazosimamia makubaliano nilisema pale awali, kwenye huu mkataba wa kimataifa itakuwa ni sheria ya Uingereza, lakini ile mikataba ya biashara ya ndani itasimamiwa na sheria za ndani, na huyo DP World atasajili kampuni hapa Tanzania na 35% atazitoa kwa wazawa. Ibara ya 22 marekebisho ya makubaliano, walikuwa wanasema mkataba huo urekebishiki, uongo. Ibara ya 22 imeweka vizuri muda wa usitishwaji, na yenyewe ilikuwa nasema sema huko mwanzoni, sasa hivi imepungua. Mkataba huu unasitishwa. Kwanza, ibara ya 23(1) inasema kwamba mkataba huu utasita pale ile miradi ya biashara kule shughuli zimeisha. So umesema gati namba 3 mpaka 7 nakupa miaka 15. Miaka 15 imeisha, shughuli tena haziendelei, hatuna haja naye, basi na hii nayo imecollapse. Hiyo ni scenario ya kwanza. Scenario ya pili ni kwa kusitisha. Kule kwenye mikataba ya biashara sikutakuwa na kusitisha termination, kwa sababu ile mikataba ya biashara ukisitisha kule imesita na hii. Lakini tatu, pande zote mbili zilizoingia makubaliano hayo wakati wowote zinaweza zikasitisha. 23(4) ndio hii inasomwa nusu, alafu hawamalizii kule mwisho. Sasa mimi ukiisoma nusu usipomalizia kule mwisho umeelewa. Wala mimi sipati tabu, najua umeelewa. Wewe unajaribu kufanya siasa, na ni hatari sana kufanya siasa kwenye mambo ya kiuchumi, hasa yanayogusa maslahi ya taifa letu. Tusipokuwa makini, taifa hili tutakuwa tunajikuta kila siku sisi tunapiga hatua moja mbele, tunarudi nyuma, tunapiga hatua moja, kwa sababu tunafanya siasa kwenye mambo ambayo ni ya muhimu na ya msingi kwa taifa letu. Kuna mtaalamu mmoja alisema ukiona taifa linafanya siasa sana kwenye mambo ya kiuchumi na ya msingi kwa maendeleo ya taifa, hiyo ni ishara hatari kwa taifa hilo. Ndio maana unaona Rwanda wanakwenda fast tu na watatupita tu, sisi tunalumbana. Ibara ya 28 uwezo wa pande mbili nimeeleza. Dubai wana uwezo. Na unajua hizi IGA zinakuwaga fupi kwa sababu zenyewe zinaweka misingi tu, sio mkataba wa biashara. Zinaweka tu ile misingi. Kule mkataba wa biashara ndio unaweza ukakuta una vifungu mpaka 200 na kitu, sababu unazungumza mambo mengi ya biashara. Ibara ya 30 mazingira ya kisheria kutobadilika. Hiki nacho kilipotoshwa. Yaani wanaita stabilization, kwamba tuwe na mazingira ya sheria ambayo yana utulivu na kutokuwa na sheria ambazo zitaathiri shughuli za miradi au kutotunga sheria au kuanzisha kodi au tozo zitakazoathiri mradi. Sasa mmoja akasema kwamba sasa sovereignty, yani mamlaka yetu kama nchi yameingiliwa. Haturuhusiwi kutunga sheria, haturuhusiwi kuanzisha tozo zinazoathiri Mwarabu. Ukitunga sheria inayomwathiri Mwarabu, kosa, katiba imevunjwa. Mimi niseme hivi, inawezekana huyo amesahau au hafahamu. Mwaka 2003 sisi tumeingia kwenye uchumi wa soko. Kwenye uchumi wa soko tumetengeneza sheria nyingi, mojawapo ilikuwa kwa sababu kwenye uchumi wa soko unawakaribisha sekta binafsi. Ndio tukaweka huo utaratibu na sheria kwamba hatutungi sheria sisi nchi hii itakayomwathiri sekta binafsi, lazima tumuite. Kwa mfano tunataka kutunga sheria ya habari hapa, lazima tuite media zote. Jamani, kuna draft hii ya sheria ya media, tunaomba maoni yenu, mzungumze, mseme bwana, hapa unatuminya, tozo hii unatoa kuingiza, mtaua media houses. Mnazungumza tu. Tulianza 2003, hivi ndio tunavyoishi. Au ni sekta ya anga kule? Sisi hatutungi sheria bila kumuita Precision, kumuita nani, wala kuanzisha tozo zozote mpya bila kuwaita hao. Na wanakuja mpaka wale IATA wanakuja, mamlaka vyo wadau wote wanakuja, inaletwa ile draft. Jamani, sheria ya mamlaka ya usafiri wa anga inatungwa au inabadilishwa au kuna tozo mpya, huwa wanaziitaga taftishi. Hata ukienda EWURA huko wapi, lazima uitishe taftishi. Ndio tunavyoishi. Nilitoa mfano mimi mwaka 2018 tumebadilisha sura ya 80 sheria ya usafiri wa anga. Tuliitisha wadau private sector, wamekuja wametoa maoni yao. Pale ambapo tuliona wataathirika tulirekebisha. Tozo ambazo tuliona wangekandamizika tumezirekebisha. Lakini tulipopeleka wizarani tulisahau kuambatisha ule ushahidi kwamba tuliwaita private sector kuwasikiliza. Tumerudishiwa. Mwambia ndani yenu haijakubalika, hatuwezi kuipeleka mbele, hakuna ushahidi kwamba mliwaita wadau kuwasikiliza kwamba sheria hizo au matozo hayo hamuendi kuathiri. Kwa sababu unataka uwe na mazingira ya utulivu, sio? Si ndio taifa la kistaarabu? Linataka liwe na sheria ambazo zinawajali. Sisi tuliwaachia private sector wafanye biashara. Kwa hiyo tulisahau tu, kwa hiyo tukaambatisha. Utungi sheria nchi hii bila kumshirikisha stakeholder, mdau, na anaweza kuichallenge hiyo mahakamani kwamba haikutushirikisha sisi, media houses hatukushiriki. Sasa tunashangaa nini kuwa na kifungu kama hichi kinachosema kwamba tunahakikisha kwamba hatutakuwa tunatunga sheria ambazo zitaathiri uwekezaji anaoweka au kuja na matozo, tutamshirikisha tu.
Kwa hiyo hivi ndio tunavyoishi tangu mwaka 2003. Kwa hiyo hiki kifungu na chenyewe, lakini nashukuru sasa hivi kimeachwa kuongelewa ongelewa. Vifungu 31 hivyo nimevimaliza, na tutakaa na wenzangu kwa kama kutakuwa na maswali. Mkataba huu ni mzuri, unatengeneza misingi mizuri, tunaenda kuingia mikataba ya biashara mizuri na tutamwekea viwango vya kumpima vizuri, na kweli tunataka akalete mapinduzi ya uchumi. Tunataka mzigo ulioko DRC na nchi zote zisizokuwa na bahari, mzigo wao tusikubali huyo dpworld kule alikokaa akaupeleka kwenye bandari zingine shindani. Yaani tutakuwa watu wa ajabu. Yaani yeye amejitengenezea mwenyewe mazingira mazuri ya kukubalika, ndio maana wote wanamtaka. Fuatilieni taarifa habari za jana na juzi, nchi jirani hizi, kilichotokea huko na kinachotokea Zambia sasa hivi. Wote wamefocus hapa Tanzania kwa sababu sisi wenyewe tunawapa taarifa. Yaani unawapa taarifa maadui mwenyewe kwa hiari yako na wanashangilia. Na niwashukuruni sana, asanteni sana. Kazi hii ni nzuri, mkataba huu hauna tobo lolote wala hauna dosari, na niko tayari mimi kwenda kukaa kokote na yeyote, na wengi ambao nilokaa nao baadaye huwa wanaelewa, wanaambia bwana basi asante. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.